Kuandaa askari wa vita, namna unavyoweza kuandaa uponyaji kama ulivyofanya kwa mtumishi wako.
Unaweza kuandaa askari wa jinsi unaweza kuandaa uponyaji kama ulivyofanya kwa mtumishi wako.
Bwana Yesu, unajua shida zangu, unajua haja ya moyo wangu, unajua vita nilivyo navyo, na viinua kwako.
Bwana Yesu, unajua shida zangu, unajua haja ya moyo wangu, unajua vita na viinua kwako,
Inua mkono wako wa kuume, na viinua kwako, na kuinulia wewe.
na viinua kwako, na kuinulia wewe.
Unajua shida zangu, unajua haja za moyo wangu, unajua madhaifu yangu, unajua nilipopungukiwa, unajua sina mtaji, unajua nahitaji uponyaji, na kuinulia shida zangu.
Unajua shida zangu, unajua haja ya moyo wangu, unajua madhaifu yangu, unajua nilipopungukiwa, unajua sina mtaji, unajua nahitaji uponyaji, na kuinulia shida zangu.
Amen. Nyosha sasa mkono niombe. Baba, ndivyo ulivyonielekeza watu wako, unajua shida zao na umeandaa uponyaji, umeandaa namna ya kuwapigania, umeandaa namna ya kuwaponya. Yes! Fungua macho hapo kanisa kwanza. Nataka nikague. Hii imenipa changamoto ile ya kufa, kutaka kufa watu wawili. Inua mkono wako halafu uwe macho, kwa maana ya kwamba nataka nikague roho, nataka uzima kwako. Yes! Ikiwa miongoni mwetu kuna mtu ambaye shetani amemkusudia kumwangamiza kabla ya wakati, Yesu mguse adondoke. Yesu mguse adondoke, ili Bwana tupate kumwombea. Mguse, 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 mguse kwa nguvu yako mguse. Jumapili hilo zoezi Bwana kalimaliza. Sema amina. Inua sasa mkono wako. Baba, ninaomba ukamwandalie uzima mama yule. Uzima ulioandaliwa kwa ajili yake awe mzima. Kama unaumwa, yani ninavyosema hivi inakuwa hivyo hivyo. Uzima ulimwandalia huyu mama awe mzima na awe mzima sasa. Njia ya kupata mtaji ulivyomwandalia yule baba, kijana, binti na mzee yule, sasa iwe hivyo. Ni wakati wake wa kujifurahisha. Vile baba yule anavyopita katika mapito, Baba umeandaa muujiza wake na iwe hivyo. Uliandaa mwanapunda, ukamwandaa na mwenye kumfuga. Wanafunzi wako walipofika walimchukua sawa na neno lako. Ndani ya neno lako kuna nguvu ya Bwana. Nataka ile nguvu isaidie kanisa lako, iwasaidie watoto wako, iwapiganie watoto wako, iwaponye watoto wako, iwape mpenyo juu ya maisha ya kimwili, iwape mpenyo katika jina la Yesu. Watesi wao na washtaki, wanawashtaki pia nami na washtaki, na watakia neema na baraka na nguvu ya uponyaji kutoka kwa Yesu Kristo ipate kuwa pamoja na kila mmoja wenu, na watu wote sema amina. Mara ya pili sema amina. Mara ya tatu sema amen. Na iwe hivyo katika jina la